Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, natumai hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kama unavyoona hapo, nadhani unaona namna ambavyo Rayvanny Vanny Boy ambavyo kaamua kuonyesha dhahiri kwamba yeye hana mchezo na si mtu wa kurudi nyuma, na nilishawaambia tangu mwanzo kwamba safari hii Next Level Music ni kama wameamua sasa. Ameamua kuja na timu yake nzima, bodyguards wa kutosha, huku watu wengine wakisema ni maandalizi ya kuelekea moja kwa moja maeneo ambako anasema inasemekana ataenda kwenda kumbeba Paula. Yes, wengi tunafahamu kwamba hivi karibuni hawa watu kulikuwa na dalili za kuonyesha kwamba wametengana na hawako pamoja. Anaingia kwenye gari moja kwa moja, gari ya kifahari, na kitu ambacho kimewashtua wengi zaidi ni kwamba kwa nini anaondoka na jopo kubwa zaidi la mabodyguard. Bodyguards ni wengi kupitiliza na tofauti na watu ambavyo walitarajia. Magari ya kifahari, of course bodyguards wa maana ni wengi, by the way, wengi sana kiasi kwamba ni kama jeshi zima hivi. Na amesema ye kwa namna yoyote ile anataka kuonyesha ama kumuonyesha Makonde pia kwamba fedha si tatizo. Na ukiangalia kwenye remix aliyoitoa hivi karibuni, amezungumzia swala hilo kwamba kwanza anamzidi kwa cash, anamzidi kila kitu pia, na hata kwa kutrend, yeye mwisho wake ni hapo Kibaha tu, nje ya Dar es Salaam, labda ni Nairobi na I mean ni Kenya na Uganda tu hapo, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo Harmonize anajulikana. Kwa huu nahisi ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba huu sasa ni aina ya msafara ambao superstar anatakiwa kuwa nao, kama yeye Rayvanny Vanny Boy akiingia na mabodyguard wake hapo kwenye ndinga za kifahari V8 hizo na VX kama unavyoona, gari moja ya kifahari kabisa. Jambo la kujiuliza ni kwamba hawa watu kuna dalili nyingi sana zinazoonyesha kutengana kwao, na ni mara nyingi ama muda mwingi wamezungumza watu kibao kwamba hawa watu hawako pamoja tena. Sasa huu msafara ni kwa ajili ya nini? Kuelekea wapi? Je, ataenda kumbeba wapi Paula? Kama unavyoona taratibu gari zinaanza kuondoka, na yeye mwenyewe akisubiria. Angalia ulinzi ulivyokuwa wa imara kabisa, na haijulikani ni shida iko wapi. Je, kuna ugomvi au ni jambo gani linaloenda kutokea huko? Lakini sambamba na ujio wa Rayvanny ama maamuzi ya Rayvanny aliyoyafanya kukusanya bodyguards wengi namna hiyo, dhaifu kuna sehemu ana ugomvi na mtu. Huyu mtu bwana kulikuwa na dalili nyingi sana za kuonyesha dhahiri kwamba hawako pamoja na Paula. Lakini mara baada ya Paula kuonekana kuhudhuria katika moja ya parts ambazo zilifanyika hivi karibuni, ikiwa ni sehemu ya engagement part ya Kajala pamoja na Harmonize, basi Rayvanny akaanza kuonyesha utofauti tena na kuanza kuweka wazi kwamba yeye hakufurahishwa na hicho kitu. Maana ndo siku hiyo hiyo akawa ameachia diss track ambayo ilikuwa inamdisi vibaya mno Harmonize, lakini Makonde alitulia kimya pasipo kujibu chochote. Na huenda hiki ndicho kinachompa kiburi zaidi Paula cha kuendelea kufanya vituko, kuendelea kufanya sintofahamu mbalimbali kwa Harmonize, kwa sababu unaambiwa hatulii kwa sasa, mambo yamekuwa mengi zaidi, hamsikilizi tena mama, amekuwa na maamuzi yake binafsi, kitu ambacho kiuhalisia si rafiki sana. Na kama alionyesha kusamehe, kama alionyesha kwamba tayari hakuna shida tena kati yake yeye pamoja na Harmonize, basi hivi vituko ambavyo anaendelea kuvifanya visingekuwa na ulazima, visingekuwa na maana yoyote, kwa sababu tayari inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wao hawana tatizo na walishasameheana kabisa. Tazama namna ambavyo dunia inakuwa na mambo mengi sana, dunia ambavyo imekuwa ikibadilika, watu wakiwa wanabadilika kwa haraka sana, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana ya kidunia. Inajulikana wazi kabisa kwamba mtu ukitoa msamaha hakuna haja tena ya kuendeleza yale maneno, hakuna haja tena ya kuendeleza zile tofauti za zamani, kwa sababu tayari ulishazika tofauti zenu na kukubali kumsamehe mtu. Lakini pindi Ambapo Paula anakuja kubadilika, kuonyesha utofauti na kufanya mambo mengine ambayo kwa namna moja ama nyingine si rafiki sana kwa upande wa Konde Music Worldwide. Hii inakuja kutia mashaka kidogo kwamba huenda basi ni kweli anaungana sambamba kabisa na Rayvanny au huenda anarudi kwa Rayvanny. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba tayari Paula ukienda katika Instagram account yake alimunfollow Rayvanny, akamunfollow pia na Harmonize. Sasa je, Rayvanny ni kwamba analilia penzi, anamng'ang'ania mtoto wa kike, au ndo yale yale kwamba wote wako pamoja? Kwa sababu kwenye mstari ambao aliuimba kwenye ngoma yake hiyo ambayo inaitwa aliyozungumzia, yes, ya kuweka wazi kwamba demu wake anamuita crush, kwa maana ya kwamba familia nzima inampenda yeye. Sijui kama kuna ukweli ndani yake au ni ile tu diss na tusi kwamba Kajala yeye mwenyewe anamuita huyu ni baby mama ndo wife, kwangu huyo ni crush bana, mimi ni crush wake, I mean kwamba hali hanywi hasinzii, all the time ananiwaza mimi, ndo tafsiri halisi ya kila alichokisema. Sasa anapotumia tena nguvu kubwa kujilinganisha na Harmonize, anatumia nguvu kubwa kuonyesha kwamba nina pesa, huoni kwamba ni kama kupoteza nguvu hivi? Na kuna moja nadhani jana nilikujulisha, aliandika waraka mrefu sana kwamba kwa sasa nguvu alionayo Harmonize si mtu wa kushindanishwa na Rayvanny kirahisi, kwa sababu tayari huyu mtu ana kundi kubwa la watu wanaomtizama, wanaomwamini na wanaoheshimu uwepo wake. Hivyo nadhani jambo jema zaidi ambalo huyu mtu alilishauri ni kwamba Rayvanny ni vema akadili na kufanya muziki wake kulikoni kuendelea kupambana ama kushindana na Harmonize. Na uzuri ni kwamba of course kwenye upande wa kazi Rayvanny anaendelea kufanya vizuri zaidi na kazi zake zinaenda mbali kabisa, kitu ambacho kiuhalisia hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapinga. Tuende mbele turudi nyuma, Take Care ndani ya siku moja tu ikawa imefika namba 1 on trending. Moja ya ngoma kali kabisa, video yake kali mno ambayo amefanya yeye pamoja na Mario, na alikuwa na party pale Next Level Music ya kusherehekea mafanikio ya kazi hiyo. Alialika watu tofauti tofauti, directors walikuwa pale, akiwemo Jose ambaye amekuwa akiwapondea pondea sana na kuachana, lakini pia alikutana na Iris Mzava. Director Jose mwenyewe akasifia kwamba wametisha, ni bonge moja la project, lakini pia na party ndogo ambayo ilifanyika ndani ya Next Level Music, akaalika watu. Nadhani ni sehemu ya kutambulisha record label yake ya Next Level Music kwamba sasa yes, I can move alone, naweza nikasimama mwenyewe bila kuwa under WCB. So upande wa kwenye muziki anafanya vizuri, hilo ni lazima tumpe maksi zake. Internationally anaendelea kufanya vizuri pia kwa sababu amekuwa nominated kwenye tuzo ambazo ni za kiinternational vile vile katika mataifa ya ughaibuni, na yeye pia amefanya shows tofauti tofauti katika mataifa hayo, kitu ambacho kiuhalisia kinaongeza nguvu zaidi ya wanamuziki wetu hapa nchini. Maoni yako ni nini ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako nami nitapita nayo moja kwa moja bila kusubiri wala bila kuwaza. Hatua TV with you everywhere.